Na katibu wa utangazaji na teknolojia ya mawasiliano Profesa Edward Kisiang'ani ametetea hatua ya serikali ya kutoa zabuni ya uchapishaji wa jarida la My Gov kwa gazeti la The Star.
Profesa Kisiang'ani amesema hatua hiyo ilizingatia utaratibu ufaao.
Kadhalika alikanusha madai kwamba hakukuwa na uwazi katika mchakato huo na kwamba gazeti la The Star lilivuruga mkataba huo kwa kuwa na ombi la gharama ya chini zaidi.
Akitetea uamuzi wa serikali wa kulipatia gazeti la The Star zabuni ya kusambaza na kuchapisha jarida la My Gov, katibu wa utangazaji na teknolojia ya mawasiliano Profesa Edward Kisiang'ani aliwahakikishia Wakenya kuwa taratibu zilizowekwa za ununuzi zilifuatwa. Kulingana na Kisiang'ani, notisi ya zabuni hiyo ilitangazwa mnamo tarehe 26 mwezi Septemba mwaka jana.
Tenders closed on the 11th of December, of October 2023. Now, the period that follows that is now the whole legal process about these tenders. The non-responsive ones are the ones that always have one document missing, one condition unmet or the other.
Magazeti matatu ya humu nchini yaliyoorodheshwa katika hatua ya mwisho ya utaratibu wa utoaji zabuni hiyo, lakini gazeti hilo la The Star likapokezwa zabuni hiyo baada ya kuwasilisha ombi la gharama ya chini zaidi.
It came with a flat rate of 9 million. If you do those calculations, you will find that if we picked the highest bidder, would get us about 28 something. The two other partners were already in the range of 28.
Kisiang'ani alitupilia mbali madai kwamba ilani ya zabuni haikutangazwa, huku akisema kwamba serikali imezingatia kanuni za uwazi na uwajibikaji. Jarida la My Gov hujumuisha zabuni na mawasiliano yote ya serikali pamoja na taarifa kutoka kwa wizara mbalimbali. Yusuf Fara, Darubini.